Yo, bana nakuaje, karibu tena kupata update mbalimbali za burudani hasa hasa leo nakuletea zinazohusu utoaji wa tuzo za BET, na tunajua kwamba jana au siku wa kuamkia leo ameweza kushinda BET wasanii mbalimbali, lakini moja ya kitu ambacho kilikuwa kinafuatiliwa sana ni tuzo ya Best International Act ambaye ilikuwepo wasanii watatu kutoka Afrika, ambaye alikuwa Burna Boy kutoka Nigeria, Wizkid kutoka Nigeria pamoja na Diamondplatnumz kutoka Tanzania. Ingawa wengine walikuwa wanatoka France, wanatoka UK, wasanii kama wawili watatu na mataifa mengine sitaki kuwazungumzia sana, na wote wanafahamu sasa hivi kwamba Burna Boy ndo mshindi wa tuzo ya BET 2021 ya Best International Act baada ya kuwagaragaza Diamondplatnumz na Wizkid. So of course Burna Boy anakuwa ni mara ya pili kushinda kwa sababu ameshinda Grammy, hii inafuata tena na BET, so ni mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake. Of course ana deserve kushinda tuzo hili kwa sababu amefanya kazi kubwa sana, yuko chini anasimamiwa na P Diddy, lakini pia ni moja ya wasanii ambao ngoma zake kadhaa zilitajwa na rais wa zamani wa Marekani Barack Obama kama kuna baadhi ya ngoma ambazo ni kali sana anazifuatilia, so hiyo ni mileage peke yake ambayo itamfanya msanii kuweza kushinda. Lakini pia katika album ya Justin Bieber, Burna Boy ameshirikishwa na Justin Bieber kwenye albamu yake, so hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinambeba Burna Boy kuweza kushinda tuzo hiyo. Kubwa zaidi, mziki wake unasimamiwa na P Diddy au Puff Daddy, so hicho ni kigezo kikubwa sana ambacho kinamfanya jamaa awe na mileage kubwa sana na exposure kubwa sana ya kuweza kutangaza mziki wake kwa Wamarekani. Shida ni kwamba Wizkid jana hakuhudhuria. Kama unavyojua mzee wa kususa akijua kabisa hapa mimi siwezi kupata chochote, basi waga anaikacha tuzo na tulia zake mahomboya na cheki tuzo. Mwisho wa siku mambo yanaenda hivyo. Diamond alienda kule, lakini bahati haikuwa yake na hajashinda. Burna Boy ameweza kushinda. Katika kitu ambacho mimi nataka kuletea leo bwana, kiko tofauti kidogo na tuzo. Mimi nataka nikwambie bwana, jana of course moja ya story kubwa mbele trend sana Bongo ni msanii Diamondplatnumz kununua gari aina ya Cadillac Escalade, ambapo watu wengi walidisi sana na vitu kama hivyo. Sasa jana katika utoaji wa tuzo za BET, mastaa wengi sana walionekana wameenda na gari za Cadillac Escalade. Moja ya star ambaye alienda na Cadillac Escalade ni huyu mwanadada anaitwa Svenny Streeter. Alienda na mshikaji wake akiwa na gari aina ya Cadillac Escalade. Wengine ambao walienda na Cadillac Escalade ni DJ Cassidy. Huyu DJ Cassidy na hisi watu ambao wanafuatilia muziki wanamjua. Alienda pale, alitoa pale nje na gari aina ya Cadillac Escalade. Mastaa walikuwa wengi sana ambao walienda na Cadillac Escalade. Mwingine Chloe Bailey alienda na Cadillac Escalade. Wengine walienda na Cadillac Escalade ni Lil Kim, aliingia na gari aina ya Cadillac Escalade. Mwingine alienda na gari aina ya Cadillac Escalade ni Lil Baby. Lil Baby tunakumbuka ameshinda tuzo ya Best Internet Hip Hop. Mwingine alienda na Cadillac Escalade ni Da Baby. Yeah, anaita Long Live G. Da Baby alienda na aina ya gari aina ya Cadillac Escalade. Wengine ambaye ameenda na gari hiyo ambayo Diamond amenunua ziko mbili ni Megan Thee Stallion, na huyu hapa ameweza kushinda tuzo ya BET. Megan pia alienda na Cadillac Escalade. Mastani wengi sana na kuwekea kama unavyoangalia video hapo utaweza kuona mastaa wanavyoingia na gari aina ya Cadillac Escalade ambapo Diamond anamiliki gari hii. Of course gari hii inaaminika ni gari wa Marekani wanaipenda sana gari hii kwa sababu kwanza inatengenezwa pale pale nchini Marekani na ni moja ya gari za luxury kwa sababu tofauti wa gari hii na gari nyingine, ndani ukiingia muonekano wako ni tofauti kabisa. Kama unavyoona gari viti vyake vinaangaliana, kama ushawahi kupanda treni vile viti vinavyoangaliana hivi kwenye treni ndo jinsi Cadillac inavyokuwa. So mtu anaweza akabola akafanya sherehe hata kwenye gari hii, anaweza akaweka vinywaji, mambo ya msosi, kila kitu. So ni gari ambayo Wamarekani wameitengeneza kama gari fulani hivi ya kula bata. Hii ni gari ya bata yani kwa wenzetu wa Kimarekani, hii aina ya Cadillac Escalade kama unavyoangalia muundo wake. Na miongoni mwa watu ambao wanamiliki hii gari hii bwana, Drake pia anamiliki Cadillac Escalade. Donald Trump anamiliki Cadillac Escalade na mastaa wengi sana. So hili ni tukio ambalo mimi nilikuwa nataka nikuletee kwa hii engo kwamba baadhi ya mastaa jana ambao wengine wameshinda tuzo hii ya BET waliingia pale Staples Center na gari aina ya Cadillac Escalade, ingawa Inatofautiana muundo, zingine za 2021, zingine za 2020. Kama Diamond ni 2020. Wengi wengi walienda na gari aina ya Cadillac Escalade toleo la mwaka 2021. So Cadillac Escalade ni gari kubwa nyingi na ni kubwa sana kwa Wamarekani. Mastaa wengi wanazo kwa sababu ni gari za bata, sio za fujo. Ni gari za kutulia na familia, mnasafiri, mnakula bata ndani ya gari. Intel Mando kutoka hapa Bongo5. Endelea kuwa nasi na congratulations Burna Boy amewakilisha Africa na vitu kama hivyo, the giant of Africa. Asante, naendelea kutufuatilia.